Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamuomba Mwenyezi Mungu atupokelee swala tuloisali inshallah. Yako mambo matatu, lakini katika hayo matatu moja ni kubwa, nalo ni swali. Kuna swali nimekuwa nikiulizwa sana nchi hii, sio hapa msikitini tu, bali hapa Dar es Salaam na mikoa yote Tanzania, lakini sasa pia kutoka nje ya nchi. Kila niloongea naye ananiuliza swali hili na nimeshawajibu ilo swali, nimeshalijibu. Ajabu ni kwamba kila niliowajibu hawaridhishwi na majibu yangu, yaani yale majibu yangu hayawatoshi. Leo nimeamua kulijibu swali hili kwa vitendo, na natarajia ndio utakuwa mwisho wa swali hili leo, maana nalijibu sio kwa maneno, nitalijibu kwa vitendo insha Allah, na sote tutaelewana, na swali hili leo ndio litakuwa mwisho wake. Na nikupeni bishara tu kwamba atakayeniuliza tena swali hilo baada ya leo simjibu, maana leo ndo najibu namaliza tena. Baada ya leo sitolijibu tena, kwa sababu siamini kama kuna majibu mazuri zaidi kuliko vitendo ambavyo ndio natenda leo. Swali lenyewe nimekuwa nikiulizwa na watu hivi hivi, wewe umesoma nchi gani? Hili ndio swali nalopewa kila siku, mpaka ajabu naona, kwani muhimu ni kile nilichosoma au muhimu ni kule nilikosoma? Watu wengi hamu yao kujua nilisoma nchi gani, na mshangao ni hivi, siulizwi umesoma wapi, naulizwa umesoma nchi gani, kwa ile itikadi ya kwamba kila akiwa mtu kasoma hii dini kafahamu, sharti yake awe kuna nchi alikwenda. Itikadi ya watu wanajua Muislamu haelimiki mpaka aende moja ya vyuo vikuu huko nje kusoma. Sasa watu haja yao wajue nilisoma nchi gani. Niliwaambia watu mimi nimesoma Tanzania, sio tu Tanzania, Dar es Salaam, sio Dar es Salaam tu, Temeke, na sio Temeke, Kurasini. Mimi nimesoma Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, kata ya Kurasini, ndiko nilikosoma. Kwa bahati nzuri nchi nyingi nimekwenda na ninavijua vyuo vikuu vingi vya duniani kwa kwenda, navijua, lakini nimesoma hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam, Temeke, Kurasini. Sasa leo nataka niwaambieni aliyenisomesha, maana yuko hapa. Nimekuja na mwanadamu aliyenisomesha. Kila kitu kizuri unachokijua ninacho, kiwe cha maneno au cha vitendo, kikiwa kizuri amenifundisha yeye. Yeye ndiyo kanisomesha, amenilea mpaka kaniozesha na mke, yani maisha yangu mimi yako kwenye mikono yake. Na kwa bahati aliniokota barabarani. Huyu mwanachuoni mimi sikwenda kutafuta elimu kwake, yeye ndo aliniokota mie barabarani. Mabwana, mimi niliokotwa, na wala usione naona aibu kusema hivi, narudia, aliniokota barabarani, wallahi barabarani. Akanishika mkono, akanipeleka kwake, akaanza kunisomesha. Nilipofika kwenye darasa lake nilikuta wanafunzi wengi. Zama zile walikuwa hawapungui 200, na wanafunzi wote hawa mimi ndo nilikuwa mdogo wao kwa umri na kwa maarifa. Yaani mimi ndio mdogo wao kwa umri na kwa kujua, wote wasomi na wote wakubwa. Nikaingia kwenye darasa lile. Sitaki kueleza sana namna nilivyosomeshwa, lakini tosheka na haya maneno. Nilikaa darasani kwa huyu mzee nikisoma kwa miaka 17 mfululizo bila kuacha hata siku moja, na alikuwa akinisomesha mara 5 kama vipindi vya swala. Yaani baada ya alfajiri kuna darsa, Baada ya dhuhuri darsa ipo, baada ya alasiri darsa ipo, baada ya magharibi kuna darasa msikitini la Qur'ani na tafsiri na hadithi. Baada ya Isha akisha kunywa chai nasomeshwa tena. Wallahi kuna wakati nilikuwa nasomeshwa baada ya swala ya Isha mpaka saa 8 usiku. Yani ananisomesha mpaka anasinzia. Ya subhanallah, mtu yupo kwake na wanawe na familia yake, anakaribia kukesha kwa kunisomesha mie kwa miaka 17. Nikabahatika kuwa naye kwa maisha yangu yote ya huku. Mie nikawa ndiyo mkongojo wake, ndiyo mkoba wake. Ikafika pahala popote utakapomuona mimi nitakuwa nyuma yake. Na kwa hiyo nilisafiri naye nchi nzima, hakuna mahali hatujaenda. Nimesafiri naye nje ya nchi mara nyingi, mara nyingi sana. Akanisomesha. Kinachonipa fahari hapa, na sipati fahari kwamba natia kibri kwenu. Allah ametuamrisha kasema, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, neema za Mola wako zihadithie. Wa ana aftakhiru amamakum bidhikri hadhihi ni'ama, mimi naona fahari kueleza hivi. Kutoka aliponiokota mpaka baada ya miaka kadhaa, ikawa kana kwamba wale wanafunzi wenzangu 200 walikuwa wote wananisindikiza mimi, kwa sababu mie sasa ndo nikawa kaka yao. Yaani kwa maneno mengine utadhani yeye kwao Pemba, shekhe kwao ni Pemba, ndio alikozaliwa, akasomesha watu wakapatikana mashekhe, akaishi Unguja akasomesha watu akapata mashekhe, akahama Zanzibar kuja bara. Sura ya mambo ni kwamba utadhani alihama bara kuja nifuata mimi tu, kwa sababu toka katoka bara mpaka leo hayuko mtu aliyemsomesha kama mimi, bali na aliyepata kiasi changu. Huyu bwana chuoni yuko hapa leo, ndo najibu kwa vitendo ili swali lisiulizwe tena. Nataka niwahuzunishe kidogo. Watu wengi mlio nje, kama nafasi iko penyeni muingie ndani. Na wahuzunisheni hivi, mwaka wa 3 nikiwa nasoma kwake, mimi nilikuwa ndio mhudumu wake. Mie namhudumia, maana ni shekhe na mzazi wangu. Huduma za nyumbani ni mie, mie ndi mtoto. Miongoni mwa huduma ninazofanya ni kufuta vumbi vitabu. Nisikizeni kuanzia hapa. Maana mtu ukilelewa na shekhe usisubiri kazi utumwe, we mwenyewe ujitume. Ikawa nafuta vumbi vitabu na vifuta. Siku moja katika kazi ya kusafisha vitabu nililikuta daftari, na yeye mwenyewe anajua atawaambieni. Nikalikuta daftari. Lile daftari limeandikwa hayo maneno yaloandikwa kwangu mabaya kweli, mabaya, na yalikaribia kuniambia niache kusoma niondoke zangu. Mzee ameandika hivi: nimeishi Pemba ndo kwetu, nimesomesha watu, nimepata mashehe hawa. Nimeishi Unguja nikafundisha watu, nikapata mashehe hawa. Na kusudia kukaa bara miaka 10. Nataka nikae bara miaka 10 tu, nirudi kwetu nikasubiri kufa. Hapa bara hapa nataka nitoe mashehe 10. Hawa mashehe ninaowataka Mwenyezi Mungu nakuomba unipe hawa. Akawaandika majina. Yaani hawa ambao anawakusudia akawaandika kabisa majina yao. Mimi nafuta vitabu, niliposoma kwenye orodha jina langu halimo. Mimi sikuwa nimeandikwa. Nikaona kumbe mimi sitakiwi hapa, maana mimi sijaandikwa, walioandikwa ndio hawa. Sasa mimi napoteza muda hapa. Bilisi akanambia wacha darsa hapa, utakiwi. Lakini nikalishika lile daftari, nikamwambia Mwenyezi Mungu Subhana, na kuomba huyu mja wako umempa ilmu nyingi na anafundisha watu, na hapa bara pana watu kaamua kuwasomesha, na ndio hawakawaandika, mimi hajaniandika. Na kuomba Mwenyezi Mungu niandike wewe leo hapa. Yani kama yeye kaniacha niandike wewe mwenyewe. Na Allah nakuomba jina langu ndo uliweke juu, awalo waandika wote wakae chini, la kwangu Mwenyezi Mungu liandike juu. Na kuhakikishieni hii dua ilijibiwa, maana wale wote walinisindikiza mimi. Alhamdulillah, tumekwenda. Limetokea jambo jingine. Kuna kipindi alikuwa nayo mahusiano mazuri na kituo cha markazi pale cha Ng'ombe, kituo cha Wamasri.
Walikuwa na mahusiano mazuri, na wakati huo mudiru anaitwa Daktari Atia. Dr. Atia alikuwa ni mtu wa karibu yake sana kwa kiasi cha kutembeleana. Dr. Atia wa Markaz akakubaliana na shekhe, tukapata nafasi kwenda Azhari, chuo kikuu kule Masri. Nafasi zikapatikana mbili, tunatakiwa tukasome Masri kule Azhari. Mimi na mwenzangu mmoja anaitwa Kasimu Abdul Karimu tukachaguliwa kwenda Azhari. Tukashauriana mimi na yule mwenzangu. Katika mashauri nikamwambia, sikiliza bwana, mimi nadhani tukienda Masri, hicho tunachokifuata huko Misri mbona naona hapa kipo. Yaani ilila kutupeleka Cairo, hapa nyumba hii naona limo. Bwana mimi sendi. Nikamwambia mimi sendi Azhari, sendi popote, mimi nasoma hapa hapa. Mwenzangu akanambia mimi nitakwenda. Na kweli akenda, na hadi leo anaishi Masri. Akasoma huko kiasi, lakini haikuwa sawa sana, akajifunza maisha, akaajiriwa kazi. Sasa hivi anafanya kazi huko Masri hadi ninavyoongea. Na mie ningekuwa huko, mimi nikagoma kwenda, nikasema haiwezekani, elimu ninaoifuata Misri hapa ipo. Nikamng'ang'ania huyu mzee, na mpaka leo ninaye, na mie ndo mwanafunzi wake mkubwa. Nimemleta kwenu mumjue, ili muache kuniuliza nimesoma wapi, ili ndio jibu langu kwa vitendo. Baada ya leo sitojibu tena. Shekhe, hawa ndo watu wangu, watu wa msikiti huu, na wanatoka sehemu mbalimbali hapa Dar es Salaam. Inshallah nyanyuka wakuone na uzungumze nao. Fadhal mashkura.